Wameshawasili jijini na hapa ni maalum ambayo iliandaliwa kwa ajili yao kuja kupumzika na ni kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club. Kinachoendelea hapa sasa hivi ni kwamba Yanga tayari wameshaingia ndani katika eneo lao maalum ambalo liliandaliwa kwa ajili yao, lakini washindi wa Yanga Sports Club wamegoma hapa kuondoka, na hii ni furaha na shauku ambayo walikuwa nayo kwa muda mrefu ili kuweza kuona ni namna gani klabu yao iko vizuri. Na hapa unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV, shangwe limekuwa ni kubwa kweli hapa nje ya eneo ambalo wamefikia klabu ya Yanga, wachezaji lakini pia na viongozi mbalimbali. Unaona hapa hivi wanaserebuka wenyewe, wanasema vibe ni hilo linaloendelea hapa. Naona ni ngoma Mario hiyo ambayo inasikika hapa sasa hivi, ngoma ya Tamu ambayo amefanya remix sasa hivi, anakuambia Yanga tamu hiyo, na vibe ndio hilo hapa ambalo linaendelea nje ya eneo maalum ambalo liliandaliwa kwa ajili ya klabu ya Yanga, kwa maana ya wachezaji lakini pia na benchi la ufundi. Slogan zao zimekuwa ni hivyo, vibe limekuwa ni kweli kweli, lakini pia nawaona kuna mashosti hapa wanaulizana kama tayari umejisajili.
Kwa siku ya leo tukutane pale viwanja vya Nyamagana na pale viwanja
Terebuka hapa nje ya eneo ambalo liliandaliwa maalum kwa ajili ya wachezaji wa Yanga lakini pia na viongozi mbalimbali. Kama unavyoona hawa ni washabiki ambao wamejitokeza hapa. Ngoja nizungumze na kaka aweze kutuambia shauku yao baada ya kuwaona wachezaji koje. Habari? Kwema.
Naitwa Johnson Eustace, ni mwana Yanga kindakindaki. Siku ya leo tuko na timu yetu ambayo tayari imekuja hapa ndani ya jiji la Mwanza. Kiukweli tunapata raha sana kama unavyoona, tuko na washabiki wetu wengi wengi sana sana kama unavyowaona, tuko vizuri, tuna raha na tunategemea ushindi inshallah.
Tumekutana na Geita Gold ambao katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako katika nafasi ya 7, michezo 16 aliyocheza, wameshinda michezo 5, wametoa sare michezo 6, lakini pia wamepoteza michezo 5. Angalia na nyinyi mko nafasi ya kwanza mkiwa na pointi 42.
Hilo ni kweli unalozungumza, Geita Gold wako vizuri, lakini tuwepe pole sana kwamba wamekutana na timu ambayo iko vizuri sana, inafanya vizuri, lakini pia Mayele, kwa Mayele hawawezi kutoboa kwa sababu Geita Gold tunajua kwamba wamesajili, wapo pale kina Kevin Ondan, ni wachezaji wa zamani, lakini sisi kiukweli kwa sasa hivi tuko vizuri na hawana pa kupita.
Ni washabiki wa Yanga Sports Club ambao wamejitokeza hapa jijini Mwanza kuja kuilaki timu yao kwa maana wachezaji lakini pia benchi la ufundi kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club. Unaona hapo style ambayo umetawala ni Mayele style. Kila shabiki anasema kwamba wao ndio Yanga. Nataka nisikie, unasema
Yanga tamu! Yanga tamu! Yanga tamu!
Yanga utamu wa Yanga uko wapi?
Geita hawezi kuchomoka.
Utamu wa Yanga uko wapi?
Utamu wa Yanga upo kwa Mayele! Utamu wa Yanga upo kwa Mayele! Utamu wa Yanga upo kwa Mayele! Yanga tamu, ndio maana tunashinda hata kuongea kwa sababu ya utamu wa Yanga. Tunashinda hata kujielezea kwa sababu ya utamu wa Yanga ilionao kwa sasa.
Mnashindwa kujielezea uwanjani mtaweza nyie? Mnashindwa kujielezea uwanjani mtaweza?
Uwanjani tunaweza, na ndio maana tunapata ushindi, na ndio maana tunasema kwamba Yanga ni tamu kwa sababu uwanjani tumeweza, na ndio maana tuna uhalali au ujasiri wa kusema kwamba Yanga ni tamu.
Wachezaji umewaona? Wachezaji umewaona?
Wachezaji nimewaona wote. Nimemwona Ntibazokiza, nimemwona Mayele, nimemwona Nkane, nimemwona Chico, nimemwona Diarra. Yaani siwezi kuwataja wote kwa sababu ni wengi sana. Lakini nakwambia tu Yanga ni tamu mwaka huu. Na Makoro.
Washabiki wa Yanga Sports Club ambao wamejitokeza hapa jijini Mwanza, klabu yao ya Yanga. Kila mmoja anakuambia kwamba Yanga lazima watashinda kwenye mchezo huo. Tuone namna gani mambo yatakavyokuwa hapa. Naona ni Mayele style, watu wanatetema bwana. Hebu tetema tuone, tetema tuone.
Naam.
Tulikuwa unatetema.
Yanga iko vizuri. Yanga iko vizuri, naipenda Yanga. Sawa? Mayele nimemwona mzee wa I say naipenda Yanga sana. I love you Yanga.
Haya, yeye ameishia kwa kusema kwamba anaipenda sana Yanga. Kaka unasemaje? Habari?
Yanga tamu. Ya.
Nakusikiza wewe, tulia nakusikia.
Yani hapa leo hawachomoki wale wanaojidai kule makoro kule. Haji Manara kaisha waambia, yani sisi ndo sisi tunaua, unaona?
Unaona dada? Mayele hapa anakaa kwa Mayele anakaa kwenye skrini tu. Kila saa anakaa kwenye skrini Mayele.
Sasa huyu sio Mayele, huyu Juma Shabani huyu.
Huyu Juma Shabani, Mayele uko kwenye skrini, Mayele uko kwenye skrini. Huyu Soda ya Bemba. Unaona? Juu Juma Shabani, ndani nani? Mayele.
Subiri kwanza bwana wewe, ngoja kwanza mjomba. Mjomba subiri kwanza, wewe una mke?
Tunawapiga hawa. Ndio. Mimi mke ni naye.
Sasa mbona usimweke mkeo hapo, umemweka Mayele hapo?
Mke mimi napenda Mayele. Mayele yuko ushabiki. Mke wangu yuko nyumbani huyo. Hapa ni ushabiki wa Yanga.
Kwa Yanga
Ya, hapa ni ushabiki. Mwanamke ni nyumbani, hapa ni Mayele soda ya Bemba.
naye umemweka wapi mkeo umemweka wapi?
Cheki, soda ya Bemba, soda ya Bemba. Yes?
Naye umemweka sehemu umesema.
Mke wangu huyo yuko kwenye profile la Facebook, Instagram na WhatsApp. Tukifungua ndo anakaa juu. Mayele.
Hao ni washabiki wa Yanga Sports Club ambao wamekuja hapa kulaki klabu yao ya Yanga, na hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club. Mambo ndio hivyo, washabiki baada ya kuona wachezaji, na kama unavyoona hapo kila mmoja anaonyesha shauku kweli kweli kuelekea mchezo huo, lakini anaposema kwamba mwamba ngoma huvutia kwako, na kama unavyoona wana Yanga wanakuambia wao watashinda kivyovyote kwenye mchezo. Habari, unaitwaje?
Salama kabisa. Naitwa Eric kutoka Rumara Mashariki.
Eric, umeona wachezaji?
Na
Wachezaji umeona na viongozi?
mimi cha kusema ni kwamba yani Geita ni sawa sana mkate. Yani Geita ni sawa sana mkate mlaini kwenye chai mama.
Kwa maana ipi? Kwa maana gani?
Anapigwa goli 4 kama amesimama.
Wewe. Goli nne nyingi bana.
Geita.
Goli nne mbona nyingi?
Hatuna huruma sisi. Visu tunavyo. Makali hapo kwenye visu. Na ng'ombe ameshaelekea Kibra. Shawa kumchinja yupo ni Viso Kala Maye Prineta. Atachinjwa tu, hana ujanja wowote. Kabisa.
Kaka sogea hapa tuongee kwanza. Nimependa muonekano wako.
Naam.
Nimeupenda muonekano wako, umependeza.
Sawa, asante. Sisi tumekuja kwa ajili ya kukaribisha wachezaji, tuna imani tunafunga ile timu na tunapenda tuendelee, maana tumekosa ubingwa ndani ya msimu minne.
Unaitwa nani? Unaitwaje?
Mimi naitwa Matayo Samuel Mgeko.
Matamtamu.
Matayo Samuel Mgeko.
Haya Matayo. Bwana, katika wachezaji ambao umeona nani amekuvutia zaidi na ulikuwa una shauku kweli ya kumuona?
Mimi kiukweli Mayele nilikuwa na shauku ya kumuona kwa sababu anatufanyia vizuri, akipata nafasi ameweza kutupa nafasi nzuri mpaka sasa hivi. Na pia Faisali ametupeleka, ametubeba ndani ya msimu minne, nimependa nimuone pamoja na kocha yetu msaidizi kikazi. Napenda kwa kweli kunipa nafasi hii na mimi kuzungumza, lakini napenda tuwapongeze wachezaji wetu hata kesho wafanye vizuri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.